Ibara ya 13 ibara ndogo ya 6 b ya katiba inasema kwamba ni marufuku kwa mtu yeyote aliyeshtakiwa kwa kosa la jinai kutendewa kama mtu mwenye kosa hilo mpaka itakapothibitika kuwa anayo hatia ya kutenda kosa hilo. Ibara ya 13 hiyo ibara ndogo ya 6 d inasema kwa ajili ya kuhifadhi haki ya usawa na wa binadamu, heshima ya mtu itatunzwa katika shughuli zote heshima ya mtu itatunzwa katika shughuli zote zinazohusu upelelezi na uendeshaji wa mambo ya jinai na katika shughuli nyinginezo ambazo mtu atakuwa chini ya ulinzi bila uhuru au katika kuhakikisha utekelezaji wa adhabu. Na hii inasema ni marufuku kwa mtu kuteswa, kuadhibiwa kinyama au kupewa adhabu zinazomtweza au kumdhalilisha. Hiyo ni katiba inasema hivyo. Labda niseme tu kwamba niongezee kwa kile ambacho amekisema wakili Swedi ni kwamba kuna mambo mengi sana yanatokea. Naomba niongee katika mlengo wa kawaida kabisa. Unapopokea simu mojawapo, kama umeitwa katika kituo cha polisi, cha kwanza unachotakiwa kufanya, wasiliana na ndugu au watu wako wa karibu, waambie bana, mimi nina hili. Lakini make sure kama unapoenda polisi, make sure kwamba kama una simu yako unayotumia usiende nayo, maana probability unaweza usirudi nayo, au makosa yanaweza kutokana kwenye hiyo simu. Kwa hiyo make sure kwamba simu yako unaiweka mbali. Sasa sijui ni siri, sijui ni nini, lakini ndio nasema hivyo. Sawa, kwa usiende nayo. Sawa. Lakini pia kitu kingine, wasiliana na ndugu. Muda utakapofika kituo cha polisi, ukienda na ndugu kuna faida kadhaa. Kwanza atajua uko kituo gani, atajua mpelelezi ni nani, atajua hata chakula kuletea saa ngapi. Kwa hiyo usiende peke yako. Lakini pia utakapofikisha pale kituoni, umeshatambua askari mpelelezi ni fulani. Ukishafikisha pale kituoni, kuna mambo kadhaa huwa yanatokea. Kwanza kabisa kuna kuandikwa maelezo. Kuna maelezo yale ya jumla mtu ameandika kama shahidi. Wenyewe wanasema tunafanya upelelezi. Unaandikishwa kama shahidi. Yale wanasema sio lazima wakili ayashuhudie kwa sababu sio wewe kiasi gani unahusika na kosa. Ni maelezo yako tu ya jumla. Sawa. Lakini yale ambayo unaandikwa mbele ya wakili kuhusiana na wewe kuhusika na hilo kosa ni maelezo ambayo sheria kifungu namba, nahitaji kutaja vifungu kwa kichache sana, lakini niweze practical way kwamba mtu sio lazima aeleze, atoe maelezo. Ni lazima kusema wewe ni nani na zile personal particulars. Kifungu namba 53 kifungu ndogo C Roman 1 cha sheria kinaelekeza hivyo. Kwa hiyo utakapokuwa sasa wewe unahusika vipi na kosa, unaweza kusema mimi nataka kuwa na wakili, ili wakili akiwepo akwambie una haki gani au nini useme, nini usiseme. Lakini pia unaweza kumwambia mheshimiwa, mimi utaandika personal particulars, kuna sehemu atakwambia uko tayari kuongea mbele yangu au kuongea mwenyewe au uwe na wakili au ndugu. Utasema pale ndio niwe mwenyewe au niwe na wakili au niwe na ndugu. Uko tayari kutoa maelezo yako mbele yangu? Sema hapana kama unaona hauko tayari kuyatoa. Sawa. Na hiyo inatokea. Kwa mfano kesi ya Mheshimiwa Zitto alivyokamatwa juzi hapa kwenye mauaji ya Kibiti, ilipofika hatua kuandika maelezo, mimi nikamwambia bwana, hapa kuna mawili, unaweza ukaandika maelezo au unaweza ukaandika maelezo au personal particulars, maelezo usiandike. Akasema mimi siandiki, sitoi maelezo, nitaenda kutoa mahakamani. Basi sawa. Lakini pia lazima ujue kwamba unapokamatwa mwisho wa siku utaachiwa tu, hautakaa milele kule ndani. Kwa hiyo sio mtu ukikamatwa yani ndio unachanganyikiwa. Unakuwa kama umepata degedege. Tulia. Usipaniki sana. Sawa. Unaweza ukakaa kweli, unaweza ukalala. Kama wana nia kukulaza ndani watakulaza. Tutakuja mawakili pale, tutaongea, utaongea na mkuu wa kituo, utafanya, lakini mwisho wa siku wakiamua kunyang'anya watakulaza. Lakini wakijua kuna watu wanakufuatilia, hawawezi kufanya chochote. Inawezekana kwa wakakupiga, inawezekana wakakulazimisha kuandika maelezo, si ndio hivyo? Ukaona ni bora hichi kidogo, bora niandike tu, lakini lazima uwe mjanja mjanja kwenye kuandika maelezo. Wamekulazimisha kuandika, si lazima kuandishe kusaini. Sasa wewe ndio unasaini ile saini yako, kila page unasaini vile vile, kama unapokea cheki vile. Wewe unasaini hii hivi, hii hivi, yaani wenyewe watajua. Ukifika mahakamani ni rahisi kukusaidia, hata sisi ni rahisi kukusaidia bana, hizi saini mbona tofauti, si ndio hivyo? Lakini wewe unalazimishwa kuandika na wewe unaandika vile vile kila kitu. Sawa. Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatokea Nani kwenye kituo cha polisi. Lakini tukasema hivi kwamba sheria inaelekeza kwamba mtu asikae zaidi ya masaa 24. Kuna watu wanakaa wiki, kuna watu wanakaa miezi. Hilo tunalifahamu. Tumeshuhudia kuna watu wanapigwa kule Loliondo, sio story, umeona watu wanapigwa mpaka miguu inaoza. Hivyo vitu vinatokea. Mimi nilishafanya kesi za Loliondo kule. Hivyo vitu vinatokea. Lakini tunafahamu kwamba statement ambazo zinachukuliwa kwa mtindo huo mahakamani hazikubaliki. Na sheria inaelekeza kwamba ili uandike maelezo ya mtu kuanzia muda ambao umemkamata yasizidi masaa 4 kuandika maelezo ya mtu. Ikiwa zaidi hapo maelezo yao mahakamani hayakubaliki. Kwa hata kama wenyewe wamekuweka wakuandike maelezo, itakuwa kwao maelezo hatachukuliwa mahakamani. Lazima maelezo yaandikwe masaa 4 toko mtu amekamatwa, ili zaidi ya huo muda inakuwa ni mateso. Kwa sababu kuna mtu anaweza usipigwe, lakini kukaa tu ndani, anakuhoji huyu anatoka, anakuhoji huyu anatoka, hakupigi, anakuhoji huyu anatoka, unaona kero sasa. Unaamua tu bana, mimi naongea tu liwalo na lile. Sawa. Kwa lakini lazima uzingatie vitu hivyo, ni vitu vya msingi kabisa. Lakini sheria inatuelekeza kwamba, ambao mawakili wengi wamekuwa hawafanyi, sheria inatuelekeza kwamba unatakiwa upate dhamana ya polisi sio zaidi ya masaa 24. Ukizidi huo muda sasa, polisi wanaweza wasiendelee kukupa hiyo dhamana. Ukizidi huo muda, unapaswa kupeleka maombi mahakamani ya kudai dhamana, wala hata sio habeas corpus, kwa sababu na mimi najua niko kituo cha Msimbazi, mteja wangu yuko pale. Kwa hiyo kifungu namba 67 kifungu cha 3 kinatoa ruhusa kwa mahakama kutoa dhamana ya mtu hata kama yuko kituo cha polisi. Kwa watu wanakibaba tufanye habeas corpus, sio nani, unafanya habeas corpus pale hujui mtu yuko wapi, kafichwa. Lakini unajua mtu aliyemshikilia unaweza ukaenda kuomba mahakamani dhamana ukapewa. Lakini ndio maana nasema dhamana ni haki ya mtu, japokuwa sometimes huwa wanazuia na nini, lakini mwisho wa siku utatoka tu. Kwa hiyo lazima, na ukiwa katika kituo cha polisi kuna haki mbalimbali. Yaani ukiwa kituo cha polisi sio kwamba unashuka ubinadamu. Unaendelea kuwa binadamu yule yule. Unakosa haki moja tu ya kwenda unakotaka. Hiyo utaikosa. Lakini kukaa sehemu nzuri, kupata chakula na vitu kama hivyo vipo. Lakini najua mazingira yetu. Ndio maana sheria ilivyosema kwamba mtu asikae zaidi ya masaa 24, walikuwa na maana yao. Kwa nini? Kwa sababu vituo vya polisi namna ambavyo vimejengwa sio kuaccommodate mtu aweze kulala pale. Hakuna vitanda, hakuna mazingira kumfanya mtu akae. Yaani kituo cha polisi sio sawa sana Keko, sio sawa sana Segerea. Lakini vizuri na sisi ni vizuri ukawataarifu watu, hata kama huna wakili huna nani, taarifa hata ndugu atafuatilia. Kwa mfano nakumbuka kesi ya Bob Chacha Wangwe. Tulishtuka tu tuko Segerea. Mara ya kwanza kabisa pale kabla hajashtakiwa. Tulishtuka tu yuko Segerea. Kaenda kapelekwa pale Kisutu, kasomea mashtaka, akafikiri kama ni rahisi vile. Yaani si unajua nakusomea kama vile unaona hivi si kweli, yaani wakisoma ile hati ya mashtaka. Kwa sababu yeye alikuwa convicted kwa kutoa maoni tu. Tena kwa maoni yake saa, yani nakumbuka kwa maneno machache anasema haiwezekani Zanzibar ikaendelea kuwa koloni la Tanganyika kwa sababu za kijinga. Yani concept nzima ndio sio. Lakini sasa yeye anasema haiwezekani, yani kwa sasa alivyosoma shtaka vile akaona mbona kama rais, akasema ni kweli nimesema. Naona hakimu akatumia busara akasema huyu bado yani kama kapaniki huyu. Kwa tumwache kwanza, tusiandike kama amekiri kosa, aende ndani kwanza. Lakini yote ni kwa sababu kutokuwa na mawasiliano, kutoshirikisha watu vizuri. Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa na mambo kama hayo ushirikishe watu ili waweze kukusaidia. Lakini ndio maana nikasema siwezi kuzitaja haki zote. Nimesema haki moja unaikosa ya kwenda unakotaka, lakini zingine zote zinakuwepo. Unaweza kuwasiliana na daktari, unaweza kuwasiliana na ndugu. Kuna tena wanatakiwa kupe facilities ili uweze kuwasiliana, kwa sababu muda huo unaweza kama umechukua simu zako. Lakini maelezo yakishaongelewa, huna ulazima wa kukiri makosa, huna ulazima wa kuandika maelezo. Unaweza kuandika yale maelezo ya awali tu yakatosha. Kwa hiyo mimi nafikiri nisiongee sana unless kama kutakuwa kuna maswali, lakini kimsingi hivyo ni vitu vichache vya kawaida, na nisisitize tu pale, kama unaona unalazimishwa kuandika maelezo, make sure kwamba una saini kwa mtindo ambao hautakuwa saini zinafanana, yani itaturahisishia sisi. Labda niseme kuhusiana na Na kurudishiwa simu. Hii imekuwa changamoto, ndio maana toka mwanzoni nikaonya. Wakati naanza kabisa nikasema unapoitwa polisi usiende na simu kwa sababu najua changamoto yake. Lakini simu ikichukuliwa katika hatua za upelelezi, wao wanaweza wakatafuta makosa yoyote ambayo, especially kwenye makosa ya mitandao, watakaa nayo simu au laptop, watakwambia hii tuna ni exhibit, tunataka tuitumie kwenye shauri. Kwa hiyo kama utashtakiwa mahakamani, ina maana kuipata ni pale ambapo upelelezi utamaliza kesi yao bila kuitoa simu yako kama exhibit. Lakini kama wataitoa kama exhibit kwenye hiyo kesi, ina maana unatakiwa uipate mpaka pale kesi yako itakapokwisha. Kwa mfano saizi, Nondo saizi ndo anachukua simu zake na laptop zake, lakini zilichukua katika kipindi kile. Lakini kuna hii nyingine unaweza kukamatwa katika hatua za upelelezi, hata kesi usipeleke mahakamani. Sasa hiyo ni mpaka pale ambapo atasema bana, tumeona hii kesi yako mfano imefutwa. Kwa hiyo unaweza ukafanya process ya kwenda kuichukua, lakini vizuri unapochukuliwa huo umesaini ile document ya kukabidhi hizo simu ili uwe nayo na kopi yako uweze kufuatilia. Lakini kama huna kopi inakuwa ni vigumu sana. Wanaweza taka kuruka kwambia alichukua Afande Hussein, Afande Hussein alihamaga na wewe una document. Kwa hiyo lazima ni vizuri hivyo vitu vikafanya vikazingatiwa. Lakini kingine kwenye habeas corpus, labda niseme tu kwamba ili uweze kudai lazima ujue huyu mtu kachukuliwa na nani ndio uweze. Lakini kama hujui amechukuliwa na nani, ni vigumu sana kumtuhumu mtu mwingine kwamba watakuwa watu fulani. Kwa hiyo lazima uwe at least, kwa sababu ndio maana nikasema ukiwa na ndugu au watu utajua bana maaskari fulani au watu fulani wamemchukua, inawezekana hujui kituo gani au wamepelekwa wapi. Kwa mazingira kama hayo unaweza ukafanya application ya habeas corpus. Kwa mfano kwenye kesi ya Abdul Nondo, sio wenyewe tulikuwa tunamtafuta vituoni, tuenda kituo hichi hayupo, huko hayupo, nampigia huyu anakwambia ampigie fulani, mpigie fulani, mpigie fulani, haujui, haumuoni, hujui anakula nini, anavaa nini, anawasiliana na ndugu, awasiliane, hujui. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo ndio huwa tunatumia maombi ya namna hii ya application ya habeas corpus ili kuweza wenyewe wanasema bring that body. Si ndio hivyo? Awe mzima au amekufa, lakini nilete, lakini lazima ujue ni nani au taasisi gani au watu gani wana mtu wako. Kwa bila kujua ni changamoto. Lakini hii kuna swali lingine kuhusiana na maelekezo kutoka juu. Sijui, lakini nafikiri hivyo ni vitendo, na hata Mheshimiwa Rais alisema jamani, fuateni sheria. Sio kila kitu mnasema maelekezo kutoka juu, kumbe hata sio kweli. Kwa hiyo ndio maana nikasisitiza kwamba hata kama kuna maelekezo kutoka juu, mimi nasisitiza kwamba watu wana haki zile zile. Tumesikia waliopigwa Loliondo, waziri kasema anachukua hatua, lakini THRDC na LHRC wamesema wenyewe bana, kama serikali itachukua hatua wenyewe watachukua hatua. Kumesha kwamba waliofanya vitendo wanaitwa kwenye vyombo vya haki, lakini vitendo hivyo vipo na wanafanyiwa watu wengi, tena wengine Dar es Salaam tu hapa, hata sio mbali. Kwa hiyo lazima watu hizo taarifa zifike. Hata Vitalis. Na Vitalis mwenyewe akasema, mimi nakumbuka tulihangaika na kesi yake, lakini hivi vitu vinatokea. Kwa hiyo jambo la msingi ndio hilo, kuwa na taarifa na watu kujua haki zao. Ndugu wakiwa hawatoki kituoni pale watakuachia tu, lakini ukienda kimya kimya, sasa ni watu sijui umeenda wapi. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kifupi sana ndo hayo.
Asante.